Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Breaking news. Mr. Retino yuko tayari ku break up na zile story zote ambazo zinakuwa zime attack social network zote. Naitwa Imani himself Wednesday MA Live Africa Media is in a house right now. Na break up story namba 1 ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii leo ni kuhusiana na watu wengi wanajiuliza kuwa Tupac Shakur is alive, lakini kwa nini sasa aje duniani, au sio? Lakini tunafahamu kuwa nyimbo zake bado zinaishi mpaka leo hii na nini. Ni zaidi ya miaka 24 toka rapper Tupac Shakur afariki dunia, lakini bado ngoma zake za harakati zimeendelea kutumika na kuishi. Ngoma ya Changes kutoka kwa marehemu Tupac Shakur ndiyo ngoma inayotumika sasa hivi nchini Marekani kwenye maandamano yanayoendelea ya kupinga mauaji ya Marekani mweusi ambaye anafahamika kwa jina la George Floyd, ambaye kifo chake kimesababishwa na polisi nchini humo. Ngoma ya Changes imekuwa inachezwa mtaani, barabarani, kwenye magari makubwa kwa mfumo wa PA, yani kwa kitaalamu tunafahamu kama public announcement, na hata kama bodaboda zinapita na spika kubwa zinacheza wimbo huu. Hebu angalia mtazamaji wa Live Africa Media jinsi ambavyo watu wana bang na ngoma hii hapa ya Tupac Shakur. Breakup story namba 2 trending inayofanya vizuri sana pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchumba na mama watoto wa George Floyd akiongea kwa uchungu mbele ya waandishi wa habari kuhusu kifo cha baba watoto wake ambaye anafahamika kwa jina la George Floyd. Siwezi kuongea mengi kwa sababu sina maneno ya kuongea, ila ninachotaka kuwaambia kuwa polisi wale waliomnyang'anya Gianna baba yake, na mwisho wa siku wao kuwa tarudi nyumbani kwenye familia zao, lakini binti yangu hataweza tena kumuona baba yake. Ameongea Rosie Washington, mama mtoto wa George Floyd. Na breakup story namba 3 inayofunga Right Now kwa siku ya leo ni kuhusiana na serikali ya Rwanda kupitia kikosi kazi cha kupambana na CORONA tayari imesambaza roboti katika baadhi ya hospitali kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali kama za kupima joto na kufanya uangalizi kwa wagonjwa wale ambao tunafahamu walikumbwa na ugonjwa huu hapa wa CORONA. Zinaweza pia kurekodi video na kutoa taarifa kwa daktari kwenye chumba kingine. Zinasaidia kupunguza kuenea kwa maambukizi kutoka kwa wagonjwa kwenda kwa wauguzi. Sasa hivi tunatembelea wagonjwa mara mbili, wakati kipindi kile tulikuwa tunafahamu kuwa tunatembelea wagonjwa hata mara 4, mara 5, lakini sasa hivi huko Rwanda hapana chezea, ni mara mbili tu. Au sio? Sasa tunaona serikali ya Rwanda imeweza kujizatiti vizuri kuhusiana na kuwalinda wauguzi wanaopambana na ugonjwa wa CORONA. Naitwa Imani himself Bwenzi DMA, lakini kumbuka hii hapa ni Live Africa Media. Kumbuka hii ni Right to Know. Bye bye.